Hello mtazamaji wa Lumen TV, tuko mtaani tukizungumza na watu kulingana na hali ya kibiashara na hali ya uchumi inaendaje. Tunatamani kusikia maoni yao. Tumekuja maeneo fulani hivi katika jiji la Arusha. Lumen Online TV haitoacha kusikiliza maoni ya watu. Kawaida yetu ni kuongea na watu na kusikiliza wao wanasema nini.
Kwa jina langu naitwa Benedicto Paulo, naishi hapa Arusha maeneo ya Mbauda, lakini ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma wilaya ya Uvinza. Ninachotaka kuzungumzia, ninazungumzia kwa habari ya swala la mitandao. Sasa hivi kuanzia jana mpaka sasa hivi, yani tunaumia moyoni. Ni sawasawa na kilio cha samaki, mara nyingi machozi yake huaga yanakalia ndani ya maji, huaga hayaonekani. Sisi wananchi tunaumia sana kwa ile ambalo limekuja kujitokeza. Leo hii nyumbani kuna mtoto wangu anaumwa, nimeambiwa nitume pesa, lakini nikiangalia makato natakiwa kukatwa ni makato makubwa sana. Kwa hiyo naishauri serikali wanachokifanya kwa sisi watu wa hali ya chini tunaumia sana. Mtatufanya tukumbuke mbali, tukumbuke hata ile kauli ilisema mtanikumbuka, na aliyakuwa hatutaki kumkumbuka huyo mtu aliyokwisha kuondoka. Tunataka tutembee na mama yetu Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, tutazame sisi watu wa hali ya chini. Leo hii nikitaka kumtumia mama yangu aliyoko kule kijijini, nitume shilingi 10,000, atatoa shilingi ngapi na atapata shilingi ngapi?
Kwa sisi hapa tu hatutoboi. Unakuta kule kijijini wengine walikuwa wanatutegemea sisi tuloko mjini. Sasa hata ukipata 10,000 ukituma kinaenda kinakuwa kama kiela cha vocha. Maana akienda kutoa makato 2,000, sijui 3,000, 10,000 ametoa 5,000, 6,000, 7,000. Sasa kwa kweli mama ajitahidi, kwa sababu anatakiwa akiondoka madarakani hata kama atagombea tumisi.
Hali imebadilika sana. Hata tulikotoka tulikuwa tuko hivi. Hali imebadilika. Tulikotoka kazi ulikuwa unafanya hata mteja mmoja unamfanyia kazi ya 2,000, na wewe unajua hii ni kazi nimefanya ya 1,000, ila mteja anapokuuliza nikulipe shingapi, unamtajia ile hesabu, alafu ye mwenyewe anapanga nikulipe shingapi. Sawa. Lakini sasa kutokana na hali ya sasa hivi imebadilika, hata wale wa 2,000 unamkosa.
Yani kusema ukweli sister yangu, uchumi kama umedorora sana, yani umeshuka yani kiujumla, umeelewa? Kwa sababu yani hata yani tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, umeelewa bwana? Yani tunaona mambo kila siku yanazidi kubadilika tu, ukiangalia kama hivyo vifurushi nini, yani sio kama tunaotumia smartphone nini, usielewa? Mambo yanabadilika. Jana yenyewe kama hivyo tumepata taarifa kwamba nani tozo za kutoa na kutuma pesa zimeongezeka, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaumia sana yani mimi ushauri wangu kwa mazaa, naambia bwana ni atuangalie sana, sio watu upande wa pili, sio machinga wadogo wadogo bana. Ili tuendelee kupambania.
Hali ya uchumi kwa kweli ni mbaya. Hali ya uchumi ni mbaya, biashara ni ngumu, mambo ni mengi, hela hakuna. Alafu biashara mfano kwenye malipo, mtu mwingine anakula akulipe kwa M-Pesa, lakini M-Pesa yenyewe imekuwa makato ni makubwa tofauti na zamani. Na sasa mtu hawezi tena kulipa kwa M-Pesa kwa sababu itakuwa makato ni makubwa.
Situmi tena hela kwenye simu na simu naitupa mtoni sasa hivi.
Sasa utawasilianaje na watu?
Siwezi tena. Mapato imepanda.
Mtu unatumiwa hela na mtoto wako labda huko mjini huko, mimi niko kijijini. Natumiwa hela labda 10,000 au 20,000, unashangaa unaenda kutoa hela unakatwa hela nyingi sana.
Kwa mfano kama mfanyabiashara kama sisi huku tulikuwa tunalalamika hakuna biashara, bado tena ushuru umeongezeka. Ushuru umeongezekaje? Kama kwenye kuweka kwenye hela M-Pesa, ukiweka unaambiwa unakatwa, ukitoa unaambiwa unakatwa. Kwa hiyo hali yetu sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo, hali imezidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu hata kile ambacho tulikuwa tunasema hakitutoshi wamezidi tena kukichukua.
Hiyo swala ni gumu, maana sasa hivi ukituma 10,000 na katwa 8,000 sijui au 7,000, kwa hiyo nakuta ni changamoto. Kama ni sehemu ya kilomita 10, bora upande bajaji uende na bajaji kuliko mtu yoyote kutuma kwenye mtandao. Gharama zimekuwa kubwa na changamoto ndio tulionayo kubwa hiyo.
Ombi lako kwa mama?
Huyu mama tunamshauri alegeze. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wanafanya biashara kwa kutumia simu. Kwa hiyo tunamuomba mheshimiwa kama anatusikia, tusikie, tulegezee hizo mambo ya miamala.
Aliofanya sio fresh kwa sababu gani? Sasa kama mtu utatuma shilingi 10,000, wewe umetuma unakatwa 3,000. Au tena uliyemtumia naye anakatwa 3,000, utakuwa unamtumia shilingi ngapi ili aweze kupata ile 10,000? Inakuwa ni ngumu kwa biashara sasa hivi, hamna wanakusumia kukata hiyo hela. Wangefanya kupunguza at least ingetakuwa hata katwa hata buku. Au kata shilingi 6,000 kwenye 10,000, mtu anakudai 10,000, unamtumia 10,000, anakatwa 6,000, unakuwa imefika kwake 4,000. Kwa hiyo itafaa.
Vijana tunazidi kuharibika mtaani. Sawa.
Bia unanunua buku 30,000, umekula kreti makreti mawili sijui. Hiyo hii kitu haifai. Mwambie hivi, bia apandishe iuzwe hata 50,000 bia moja. Chakula ishuke, sukari inataka iuzwe jerojero. Sasa sukari tena inakuwa zidi kuwa juu. Watoto wanatakiwa wanakula sasa hivi na itante. Sasa kule kwetu tunataka itante. Na tunaweka na nani na chumvi. Sasa kweli hiyo kitu haiko.
Na leo tuko tunaangazia swala zima la uchumi na pamoja na makato yalivyopanda ya kwenye simu ya fedha, kutuma na kupokea pesa, makato yake yamepanda. Je, watu wana maoni gani? Umesikia maoni yao, na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia Lumen Online TV. Hapo chini toa komenti zako, unaweza ukalike, pia usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Lakini pia unaweza kutufollow Instagram at Lumen TV TZ na Facebook Lumen TV TZ. Na mimi ni Angela Steven. Bye bye, nikutakia wakati mwema.